Lakini niseme tukio hili limevuta hisia zangu kubwa sana. Nilikuwa nikisikiliza kwa umakini na kwa kweli mara nyingi machozi yalinitoka. Nilikuwa nikimwona kijana akikosea basi naona kama nimekosea mimi. Na niwasifu vijana, nimejionea uimara wa vijana na walivyokuwa wanajiamini, kwa sababu kitu kimoja katika maisha haya ni kujiamini. Wanajiamini kuweza kusimama mbele za watu, kusoma aya ambazo wanasomewa kama ilivyozungumza na Mwalimu Abdullah Hadhar pale. Kwa kweli ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo niseme mheshimiwa, nakushukuru sana na nimejifunza sana sana, na niseme usinisahau utapoandaa mashindano kama haya kwa wakati mwingine, kwa sababu ni fursa vile vile kwa sisi wale watu wa vifungu kujifunza mambo kama haya. Niseme tukio hili ni muhimu sana kwa mustakabali wa kukuza na kuimarisha dini ya Kiislamu, kwani Qur'ani ndiyo kitabu kinachotoa mwongozo mzima wa dini ya Kiislamu na maisha ya mwanadamu kwa ujumla. Aidha, nachukua fursa hii pia kutoa wito kwa mikoa mingine, wilaya pamoja na wale wote waliojaliwa kuwa na uwezo kuiga mfano kama huu, kwani kusaidia katika shughuli kama hizi Mwenyezi Mungu atawalipa ujira mwema duniani na akhera.
Mkoa wetu wa Kusini Unguja ni mkoa ambao umejaliwa waumini wengi wa Kiislamu, lakini pia ulikuwa na maalimu wengi sana katika nchi hii ya Zanzibar, na ni mkoa ambao ulikuwa ukitajika sana ndani na nje ya nchi kwa mambo ya kheri kama haya. Lakini kumeanza kuonekana dalili ambazo si nzuri kwa mkoa wetu na kwetu waumini, kwa sababu dalili hizo zinapelekea kuonekana kama kwamba kwa upande wa eneo la dini hii ya akhera tumeanza kushuka kidogo. Lengo ni kuwashajihisha nyinyi kuweza kujifunza zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, unaowaona hapo nyuma yako wamo wengi ambao ni wanafunzi wa madrasa mbalimbali. Kwa nini tumewaleta? Kwanza waje waone, pili wapate hamasa, tatu wakirudi huko majumbani waweze kuwashajiisha watoto wenzao kufanya kazi hii ya kuhifadhi Qur'an kwa maslahi mapana yao, wazazi wao, mkoa wetu na taifa kwa ujumla.
Nieleze machache tu kwa furaha yangu. Ukweli mkutano wetu huu wa leo hapa tupo pahala patukufu sana kwa hadithi mbalimbali za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanapokusanyika pamoja kama hivi, wakawa wanasoma Qur'an, wanafundishana mambo ya Qur'ani, basi malaika wanakuwa wanawazingira, wanakuwa wanakusanya pamoja hapa. Kwa maana hiyo sisi pande zote malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wametuzunguka na kututakia na sisi rehma. Ndugu zangu Waislamu, tukiangalia kitabu cha Qur'an ni kitabu kitukufu mno. Hakuna mfano wa kitabu hicho, kitabu ambacho kimejaa miujiza, kitabu ambacho kina siri nyingi ambazo mpaka leo sisi wanadamu hatujafikia kuzielewa zote.